Yeah guys, nasema asante kwa subscribe ambao mpaka sasa hivi nimefikisha ambao wanakaribia 200, na nikushukuru sana sana ambao umenunua CD hii ambayo inaweza kukufaidisha. Na watu wa channel yangu na CD ambayo inafundisha Photoshop na nyingine inafundisha Premiere na nyingine inafundisha Cubase. Kwa hiyo sasa hizo ni CD zangu ambazo zina type nimetaja Photoshop, Premiere na Cubase. Ya, hizo unaweza ukazitafuta, zinaweza kukusaidia sana. Kwenye channel nitaelezea sawa, nitawafundisha. Ila kwa mfano CD moja na video at least 10 7. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana ni kutoa video 7 zote labda za Photoshop design ile ile nini. Kwa hiyo ungekuwa vizuri ungepata CD yako na kala yako halisi. Yeah, okay. Leo tuko na Photoshop mwenye CD, tunaendelea na Photoshop na ambao ni kwenye tutorial kawaida. Tuendelee. Kama ulikuwa unajua, kama ulikuwa hujui, basi naweza kukusaidia kukuvusha sehemu fulani hadi sehemu fulani. Tusiwe tu waongeaji sana sana, ila tu wapenda kazi. Yeah. Leo bwana nataka tutengeneze kitu kimoja cha tofauti sana. Nataka nionyeshe namna ya kuweka LUTs. Kuna kitu kinaitwa LUTs color kwenye picha. Ninachomaanisha mtanielewa. Fungua open picha ambayo unaitaka. Let's say mimi nasema picha zangu zipo photo, labda mimi niseme picha zangu ziko hapa. Ni kitu ambacho ni cha kisasa zaidi ambacho kinaweza kukusaidia wewe kufanya picha zako zote zinang'ara na ziendane za kisasa zaidi. Mimi picha hapa ndo nimeipenda, tuiwekee LUTs hii picha. Ya picha mnavyoona ni kama hivi. Hii picha ni nzuri, sema ina ubora. Utakuja hapa kwa lock. Okay, kisha lock hivyo fresh. Wengi tumezoea kuweka color kwenye wanaita camera roll filter. Hii hapa ndo tumezoea kuweka nayo color. Okay, sorry, itafunguka. Ila Watanzania au tuseme dunia ni ulimwengu ambao watu wanatumia Photoshop. Kwa ma underground Photoshop huwa napenda kutumia sana hizi. Yeah, this is better. Ila nataka kuonyesha njia better zaidi ya kufanya picha zako ziwe za kisasa, ambao ukimwambia hata picha moja mtu ni 5,000 akwepi. Njoo kwenye okay. Niambia kwanza kitu inaitwa LUTs. Tunaenda kuweka inaitwa LUTs. Hizo tunatumika sana kwenye Premiere Pro na After Effects, ila hata kwenye Photoshop, hata Lightroom unaweza kaweka. Kwenye Photoshop sasa unawekaje LUTs? Ni rahisi, ni very simple sana. Njoo kwenye image hapa, sawa? Alafu njoo hakikisha unakuja hapa, then njoo kwenye color look, sijui look up, okay. Kiingereza tulikikimbia. Umeona? Unakuja hapa, umeona? LUTs 3D LUTs, load 3D LUTs, umeona? Load 3D LUTs. Okay, utaload kama hivyo. Sasa unachagua zile LUTs zako ziko kwa wapi. Na kama hizi LUTs zipo sehemu yoyote, unaweza ukadownload ukaandika LUTs free download, zinakuja nyingi tu, zinakuja kala. Ila kama unataka pia unaweza ukanitumia message, ukaniandikia email, ukaniandikia, nimekuwekea hapo chini email yangu na namba zangu pia nakupatia. Ni free, nitakupa free siuzi. Okay. Hapo mimi za kwangu ziko hapa. Hizi hapa, hizi LUTs. Zipo mingi sana, zipo nyingi, ila sasa unachagua LUTs yako unaopenda ambayo itaendana na color. Labda tutoke kwanza tuone kazi yake. Umeona inaofanya picha? Sasa hii mbaya. Tunafanyaje? Tunaweka nzuri, tunatafuta nzuri, tuweke labda namba 6. Tunatafuta nzuri ambayo inaweza ikafit na hiyo picha jinsi ilivyo. Inategemea na mazingira hiyo pia mbaya. Umeona? Ndio kazi yake LUTs hiyo. Kwa hiyo unaangalia bana, wapi nikiweka color yangu itaonekana vizuri. Hiyo mbaya. Kwa hiyo sasa mimi tuweke namba 10. Namba 10 naamini itakuwa nzuri. Okay. Yeah, umeona namba 10 imekuwa hivyo kwa picha. Kwa hiyo unakuta ile picha umepiga labda ni mazingira ya picha yako uliyopigia na uhalisia wa picha yako uliyopigia inaendana na hizi LUTs. Sawa, mimi nimependa hii. Sawa, hii hapa, hii ni nzuri. Hii LUTs yangu namba 10. Unaweza kuona tofauti. Picha yetu mwanzo ilikuwa hivi, sasa imekuwa hivi. Sawa, tunaongezea uhalisia picha.
Uhalisia huo tunaongezea ni nini? Tunarudi sasa kule kule mlipopazoea kwenye camera raw filter. Yeah. Hivi vitu ni very simple jamani. Photoshop, Premiere ni very simple sana, sio kama After Effects. Okay, hapa sasa utakuja tukujazilishie hii color, labda upeleke labda hapa kidogo. Picha usiongezee mwanga sana, kwa hiyo angalau punguze kidogo kidogo tu, sasa sana. Then ipandishe mwanga, upandishe kidogo. Then kuja kuongeza hapo. Then hapo unaweza ukaklik okay. Ukiklik okay, picha yako itakuwa kama hivyo. Picha itakuwa kama hivyo. Okay. Kisha kuwa kama hivyo, unakuja kwenye match color. Sorry sijaelezea vizuri, ila ngoja nije nionyeshe. Unakuja kwenye image, alafu unakuja kwenye match color. Okay, kama hivyo, yani ni very simple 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 simple. Okay, tuseme tumeweka hapo. Muone picha yetu inakuwa kwenye uhalisia fulani ambao ni wa uongo na kweli. Ilikuwa hivi, ila picha yetu tunaifanya labda inakuwa hivi, ila pia imeongezeka mwanga sana, imeongezeka ile kama kung'arisha sana. Hapo mimi sijapenda hiyo, ngoja tuitoe. Tunaitoaje hapo? Yeah, tuseme picha yetu tunaipiga hapo. Yeah, umeona picha inakuwa hapo. Ilikuwa mwanzo hapa, ila nao iko hapo. Umeona tofauti, picha inakuwa clear, inakuwa inapendeza. Yeah, unakuwa sio una edit tu na edit, ni mradi umeedit, majani ya nyuma yanapendeza nini. Yeah, hii picha hapa naweza nikasema haijakamilika, na pia naweza nikasema imekamilika, ila kwako wewe inaweza kuwa imekamilika, ila kwangu mimi haijakamilika. Kwa nini? Kuna kitu kinaitwa smoothing. Lazima nikifanye smoothing kwenye hii picha ili kuifanya picha iwe maradufu. Smoothing ni wale kwenye CD, tutaendelea na somo la pili litakuwa la somo linalofuata, sorry, somo linalofuata litakuwa la smoothing. Ndio nitaanza na hii picha, alafu nitakuja kwenye picha nyingine nitafanya smoothing kwenye CD. Ila kwenye tutorial pia nitawaelekeza namna ya kufanya smoothing kwa haraka haraka, na pia kwa watu wengi wameelekeza, ila na mimi nitawaelekeza. Mimi huwaga natumia plugin kufanya smoothing, sijailipia ila sorry. Okay, tufanye hivi. Plugin yenyewe inaitwa hii hapa, sijailipia, sorry, itafunguka ila okay, mi plugin natumia kuifanya smooth. Nimeweka settings zangu hapo, kwa hiyo kinaje kinajiset automatic. Kwa hiyo inakuwa inajifanya smooth automatic. Umeona smooth zitakuwa zinajifanya kama hivyo kwenye picha. Ya, kwa hiyo kama wewe ni mfuatiliaji wa CD zangu, umenunua CD yangu, somo linalofuata litakuwa ni smoothing. Okay, na kama wewe ni subscriber basi nitaelekeza namna ya kufanya smoothing. Ziko njia nyingi sana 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 za kufanya smoothing, nadhani nishaelekeza sana. Usiache kusubscribe kama ni mgeni, kama ni mwenyeji asante, nisaidie kushare link, kucomment ili kunisaidia kunikuza. Sawa, mimi naweza nikasema ni upcoming, ila unaweza ukanikuza, ni upcoming, ila unaweza ukanifanya nikawa nikatoka sehemu nyingine. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kama ni mgeni, kama ni mwenyeji usaidie kushare, nisaidie kucomment na kulike.